Yetu Tanzania ni eti kama Wakenya wengi wanavyosema mtandaoni kwamba sisi tuko chini yenu kwenye muziki.
Yeah. Muziki kila mtu, muziki si nimewambia mimi muziki sifanyi kubishana na mtu yote. Mimi muziki wangu naufanya KRG awe better than yesterday's KRG. So mimi na mafans wangu na wafuasi wangu. Kwa hiyo mimi sibishani na mwanamuziki yote kwa sababu kitu ambacho wanakitafuta kwa muziki nilishakipata nikiwa mtoto mdogo. Mimi niko hapa kuinspire vijana ambao wananifuatilia mimi.
We're talking about money? Kitu ambacho ulikipata tangu ukiwa mtoto mdogo.
Sasa wengi sasa hawa wanatafuta hela kwenye muziki. Mimi sitafuti hela kwenye muziki. Natafuta kutengeneza maisha ya vijana wenzangu.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Watu ambao wanafanya kazi nao kwanza wapate manje, wabadilishe maisha yao. Umenielewa? Tufanye biashara ili kila mtu ambaye anafanya kazi na mimi aenjoy maisha.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Mtu ambaye ananisikiliza mimi apate kuganga njaa.
Ukijitoa wewe kama msanii wa kwanza kama unavyosema, ni msanii gani mwingine au wasanii gani wengine ambao unawaona wako vizuri kwa nchini Kenya?
Yeah. Khaligraph Jones yuko vizuri. Bien yuko vizuri. Nani mwingine yuko vizuri?
Should I mention? Yeah.
Yeah, hebu sema.
Nyashinski?
Nyashinski pia yuko vizuri. Yuko vizuri.
Will Paul?
Foze bado hajajipata. Yuko vizuri kuimba but kimaisha bado hajajipata kabisa kwa sababu ana skando nyingi sana za wasichana. Huwezi kuwa mwanabiashara na wewe bado unafikiria tu mambo ya katikati ya mguu. Haiwezi kuwa.
Katikati ya mguu.
Yeah.
Bahati?
Bahati yuko vizuri na familia, ametulia.
Ringtone?
Ringtone bado hajajipata.
Garden Angel?
Garden Angel amejipata, ametulia.
Wengi na wengine hadi nasahau majina. Lakini point yako ni kwamba unataka msanii astick kwenye muziki na sio kujihusisha na scandals.
Scandals nyingi sana za mabinti hazitakupeleka sehemu, zinakufanya wewe unakuwa confused element.
Okay.
Yeah man.
Okay.
Unakuwa wewe uko confused hata hujui uende wapi kwa sababu leo unamtaka Wanjiku, kesho unataka Karo, kesho kutwa unataka Akinyi, kesho kutwa Mwikali. Kwa sababu mademu watakuja wengi, wewe ndo utachoka. Alafu kila mtu anachukua hela. Kwa hiyo wewe kama unataka kupeleka kufanya mziki, ile pesa ungeweka kwa budget ya kufanya mziki wako, unawaonga madem sana. Kwa sababu hawa madem pia wanakuja na agenda zao. Hata kama utamtumia, pia wewe umemtunza kitu. Au?
Yeah, sure.
Yeah man.
Niliona kuna mugo mmoja wa media, nimesahau jina lake lakini namjua kabisa. Nimesahau jina lake tu suddenly. Alikuwa anafanya kipindi na mzee Jeff.
Jeff oh, Jalango. Ndugu yangu huyo, kakangu bana.
Thank you. Jalango niliona anakushauri, anakuambia kiburi iwe Pro Max pale ili ufanikiwe.
Kwa sababu ya nini? Unajua umeamka asubuhi. Sasa wewe ukiamka asubuhi, si unakuja hapa Rick Media?
Yes.
Kwa hiyo ukikutana na mtu wa bajaji hapo njiani anakuambia eti uingie hiyo bajaji ya kupeleke town, si unataka tuanga ngumu na garagaza au vipi?
Mimi nitapigwa ndugu yangu. Utanisonga, napigwa vibaya sana. Siwezi pigana.
Lakini kama anakuambia ingia humu tuende town, eti kuna dance inafanyika town, watu wanakula bure, utaingia?
No, no.
Sio namwambia peleka upumbavu wako kule.
I know my place.
Exactly. So I know my position, I know where I'm coming from and I know where I want to be in life and I know where I'm going. Sasa tukikuwa kwenye hii safari tusizinguane. Kwa sababu mimi nitasahau kitu nafanya, niweke vitu vyangu chini kwanza nikugaragaze, alafu ndo nichukue virago vyangu niendelee na safari.
Unanikumbusha rais wetu wakati anaingia madarakani, alikuwa anasema nyinyi mnaniona kama mimi ni mama.
Yes. Yes.
Ukinizingua tunazinguana.
Kwanza mimi nakuaga hivyo. Yaani mimi kama nakupenda we ni mtu wangu. Kufa, yani nikishakuahidi tu kwa mdomo wangu kwamba wewe ni wangu kufa kuzikana. Ukinizingua tu, mimi nawacha kila kitu, naita jeshi langu sasa. Oi, fulani amenizingua, nataka tumnyoshe kwanza, tumrudishe chini, halafu kwanza afikirie tuna anatakaje.
Wakina jembe hao.
Akishawaza ataniita tuzungumze. Lakini kwa sahi kujeni tuende tumuonyeshe sisi ni nani, kwa sababu tuna make sure yuko grounded.
Hiyo kumuonyesha mnamfanya nini?
Yaani tunakuground kwa sababu tunakupenda.
Mnapiga?
Tupigi.
Mnafanya.
Tunakuongelesha ama tunatoa vitu vyote. Ukue ushuke chini kwanza.
What?
Ili kwa sababu tunakupenda, tutaki uende huko nje uende kufanya vitu vya kijinga. Umenielewa? Kwa hiyo tunakuhitaji na tunajua tunaenda safari na wewe, lakini sasa hapa labda mtu amekuja amekutia maneno sukari, kwa sababu unajua Uswahili mjini Waswahili ni wengi sana.
I know.
Mtu anaweza kuletea fitina Mimi kuona mambo mengi kwa maisha yangu, yani mimi hata vitu sijavisema, sijavifanya.
Na unaambiwa umesema.
Rafiki yangu kule washajua ule tunafanyanga biashara fulani naye, wanaenda wanampatia maneno sukari ili tukosane naye, ili hao wakatikati wapate kitu, kwa sababu wakitoa maneno huko wakileta huko si mimi nawapa kidogo. Na wale ule bosi pia anatoa kidogo.
Anatoa
Kwa hiyo hawa watu wa katikati nafanya kufaidika, wanakuwa mabroka wa umbea.
hicho kitu. Mamlaka umbe.
Hujui hivyo? Kuwa bosi utajionea.
Sijawahi kujua.
Yaani kuwa bosi kazi ngumu sana, hata kuwa yaani kuwa maskini unaenjoy maisha. Kuwa bosi kazi ngumu.
Na umekuwa bosi muda mrefu ya wewe.
Tangia utotoni sasa mimi nimeishi na wambea.
Kwa sababu wewe ni boss.
Exactly. Yaani mimi kwa siku udaku wangu yani kwa familia yangu ndo wanajua ile mambo wanajisikiliaga. Kwa ndo naambiaga mtu akiwa na mahusiano na mimi, usisikilize mtu, hata dereva wangu usimsikize.
Na unakuwa unamaanisha kwa sababu unajua tayari.
Namaanisha kwa sababu najua watakuja kukuzingua tena. Mimi nakwambia mapema, nikishakutana tu na wewe nakwambia kuanzia leo ukitaka information yote niko wapi na nani, nipigie mimi simu, nitakupa ya ukweli.
Okay.
Ukisikiliza tu dereva ashajua mama ako na hela na mzee yuko na hela.
Umekwisha.
Kwa hiyo atakujifanya hehe tulikuwa sehemu fulani, ili wewe utaanza kumpa hela na mimi nampa hela, kwa sababu mimi nampa kila siku, si tunakaa naye, hawezi kufa, si nampa hela yake kila siku ya kula na ya kufanya mambo yake. Sasa wewe mama ukijisahau tu uanze kusikiza ya watu, hapo ndo tumepotea.
Ya watu. Last time ulifanya interview ukasema hamko sawa na wife.
Wife yangu niko sawa naye, labda ex.
Kama ex.
Yes.
No, ulikuwa unaishi naye nyumbani?
Mgani wewe sasa?
Kuna interview ulifanya Maisha ukasema naishi naye nyumbani ila sijamuoa, ila kwa sasa hivi hatuko sawa.
Oh, okay, tulikuwa na matatizo kidogo, lakini sasa naona hii mambo imenyoka. Si naona nimempost yuko hapo.
Iko sawa. Naona umempini kabisa. Mambo imechemka.
Yuko best in the world.
Okay, niambie kuhusu Tanasha Donna, baby mama wa Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Ulionekana kama unaomba namba fulani hivi.
Tanasha bwana ni mdogo wangu, mimi ni kakake bwana.
Sasa si mbaya kuomba namba.
Yeah.
Yaani mimi nitaka nione.
Sijaomba namba. Nina namba ya Tanasha. Ila yeye alikuwa amechange sim card. Umeelewa, alibadilisha namba. So alikuwa ana update simu yake namba ambayo natumia, kwa sababu namba ambayo nilikuwa nayo alisema aliacha kuitumia, lakini ikakuwa ni hiyo hiyo bado ambayo mimi niko nayo, the new number. So alikuwa na confirm namba yangu kama ni ile ile. So alinipa.
Lakini lile pozi uliliona wewe?
Nadhani unajua watu wa media mna mambo mengi, nyinyi mnaweza mkaedit. Sio wewe.
It's okay.
Sijasema, wanasema watu wa media, yani usinirushie mawe hapo sasa. Watu wa media wana mambo mengi. Unajua hilo tukio lilifanyika, tulikuwa kwa pale kwenye White Party, niko Kampala sio? So mimi niko Uganda, nimekuja mimi na Conscience. Alafu tuna rafiki zetu wa Uganda, Jose Chameleone pembeni. Alafu Zari alikuwepo.
Actually ilikuwa party ya Zari if I'm not mistaken.
Exactly. Hata mimi sikuwa najua kuna party Uganda. Kwa sababu mimi nilikuwa sijapata mwaliko.
Okay.
Mimi mtu ambaye ameniita Uganda, ndugu yangu Conscience kaniambia mimi nimeshuka Kenya ila mimi sijui mtu yoyote kule, lakini wewe ndo mshikaji wangu wa huku East Africa ambaye najua wewe utafanikisha mambo yangu vizuri. Hebu njoo tuende. Nikapigia timu yangu nikamwambia oi, nataka Kampala kwa sababu mimi ni ndugu yake siku nyingi, ni kakaangu tangu 2017 ndo tumeanza kuongea.
Alitaka company. Okay. Okay.
So tunajuana vizuri, tunaongea all the time. So ikawa tunaenda Uganda. Mimi sikujua Tanasha yuko kule. Sasa mimi niko kwenye club nimeketi juu, manager wangu ndo alimuona akaniambia oi, Tanasha yuko pale.
Jembe.
Nikamwambia muite aje anisalimu kwa sababu mimi naye ni rafiki sana.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Yeah man.
Okay. So tulikuwa tunazungumza ukaniambia una kazi na Diamond, una kazi na hujafanya bado?
Sijafanya kazi bado, lakini najua tutafanya tu.
Okay.
Ni muda tu.
Uliona negative comments zozote kuhusiana na baby mama wake kwa baadhi ya watu, mashabiki zake maybe?
Diamond ni kama mimi, hana feelings za kijinga.
Oh yeah.
Hana utoto. Mtu mzima ule amenyoka.
Okay. Okay.
Anafanya biashara kwa muziki, hafanyi feelings.
Okay.
Feelings nadhani alishauaga hiyo button.
Okay.
Au kama mimi anaangalia mbele si nyuma.
Mhm.
Watu wengi wanaangalia maisha kurudi nyuma, sijui kwa nini ulinifanyaga miaka 50.
Mm.
Sasa sitawahi kufanya kitu na wewe umepinda wewe sasa.
Mm.
Nyoka. Dunia inaenda hivyo, unaenda hivi. Mimi kama ulikosea miaka 50, ukikuja leo niombe msamaha mimi nakusamea, bora umemaanisha.
Utafika kweli? Mm.
Umeelewa sijui?
Mbona kwa Otile inakuwa ngumu?
Sasa si nimemwambia vile atafanya, atafute wale aliwakosea kwanza waombe msamaha, alafu mimi wao wataniita.
Hao washikaji ambao walimsaidia pia.
Kwanza anyoshe mambo huko, alafu wao ndo wataniita, si wewe utaniita. Wewe ni mtoto mdogo bado, mimi siwezi ongea na wewe.
Okay. Ngoja tuangalie upande wa siasa kwa KRG.
Yeah.
KRG, kama leo hii unapata position kwenye upande wa siasa, unatamani kuwa na position gani?
Yeah. Position ambayo naweza nikaianzia chini kabisa ubunge labda.
Ubunge.
Chini kabisa labda ni kutoka hapo niingie senator, governor hapo. Yeah.
Alafu top top yako unatamani?
Mimi sitaki kuwa rais. Rais stress nyingi sana. Sitaki kabisa. Yaani kukuwa rais ndio kitu siwezi tamani kuwa.
Kwa nini?
Kukuwa rais ni stress. We haujui. Kukuwa rais mwanzo maisha yako yanakuwa kama ya bora umemaanisha.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Mbona kwa Otile inakuwa ngumu?
Sasa si nimemwambia vile atafanya, atafute wale aliwakosea kwanza waombe msamaha, alafu mimi wao wataniita.
Hao washikaji ambao walimsaidia pia.
Kwanza anyoshe mambo huko alafu wao ndo wataniita, si wewe utaniita. Wewe ni mtoto mdogo bado mimi siwezi ongea na wewe.
Okay. Ngoja tuangalie upande wa siasa kwa KRG.
Yeah.
KRG, kama leo hii unapata position kwenye upande wa siasa, unatamani kuwa na position gani?
Yeah. Position ambayo naweza nikaianzia chini kabisa ubunge labda.
Ubunge.
Chini kabisa labda ni kutoka hapo niingie senator, governor hapo. Yeah.
Alafu top top yako unatamani?
Mimi sitaki kuwa rais. Rais stress nyingi sana. Sitaki kabisa. Yaani kukuwa rais ndio kitu siwezi tamani kuwa.
Kwa nini?
Kukuwa rais ni stress. We haujui. Kukuwa rais mwanzo maisha yako yanakuwa kama yani inakuwa kama msanii tena nikuwe msanii tena niwe msanii mwingine.
Yeah.
Hapana, ni kazi ngumu kwa sababu hata familia wanakuona dakika chache sana kwa sababu kila siku ni matukio umepangiwa, yani protocol iko hivi.
Tua zile nje ya nchi nini?
Ndio ina pesa nyingi lakini mimi sitaki hiyo, nimefika. Yani mimi nikienda sana governor tena tamu hii sitaki, nimeridhika.
Nyingine uchukui.
Nini sasa nataka kufanya dunia hii?
Sasa si unataka kuhudumia wananchi.
Nitakuwa hiyo huduma ambayo nitaitoa kwa miaka 5 itaridhisha, alafu niache wengine wenye wananishinda maarifa.
Hivi kama ukiwaangalia wasanii wenzako, ni nani unaona na
Alafu siwezi kuacha muziki hata nikiwa kitu gani.
Yeah.
Yaani hiyo wakumbuke.
That's good.
Kuwa msanii itakuwa hapo tu. Yaani mimi nitakuwa natoroka ofisi, mimi naenda muziki.
That's the spirit.
Mkinihitaji ofisi nawaambia nakuja siku hizi, siku 2, siku 5 naenda muziki.
Ah, wewe utakuwa umepinda. Yaani siku nyingine unaenda mziki.
Sina watu wanafanya, mimi niko governor hafanyi kazi, anaelekeza.
Subiri, unataka uniambie uko zako ni governor lakini unapiga shows kama kawaida.
Exactly. Kwa sababu ya nini? Muziki ni kitu ambacho hakitakufa. Kitaishi duniani for a lifetime. Umeelewa?
Okay.
So ofisini nikikaa, hebu wewe nitajie mkuu wa mkoa wa mwaka wa miaka 10 iliyopita, unaweza kumkumbuka sasa?
Mimi wa kwetu namkumbuka.
Na wale.
Abbas Kandoro.
Yes.
Hiyo ni Mbeya sasa, sio Dar es Salaam.
Okay, Wa miaka 20?
Miaka 20 ni nyingi sana.
Miaka 20 sana. Haya, unajua muziki wa Bob Marley?
Ha. Everything gonna be alright.
Haya basi. Sasa umeona tofauti ya mwanasiasa na mwanamuziki.
Na mwanamuziki ya.
Yeah. A success.
Unajua nilikuwa nakujibu ila najua point yako pia.
Yeah, sasa hivi na mimi naambiaga watu, a successful musician is more powerful than a president of a nation.
I can agree.
Yeah. Because muziki hauna border. Siasa ina border. Yeah.
Hivi
Mbunge wa Kenya si mbunge hapa.
yeah.
Mwanamuziki wa Kenya ni mwanamuziki Tanzania. Uganda ni mwanamuziki.
You have the point.
You get what I mean? Politics is a local game.
Wewe ni kiongozi wa nchini kwenu, sio
Mimi ni global, mana global. Yeah.
Usingekuwa Mkenya ungekuwa Mjamaika wewe.
Yeah.
Kwa nini unapenda Jamaica?
Kwa sababu wasanii wanajikubali wa kule. Wana kitu tofauti ambaye huwezi kupata mahali kwingine duniani. Yeah.
Niliona una chat na
Mimi na chat na wasanii wote Jamaica, wote, hakuna hata mmoja si chat naye. Wote, mkubwa mdogo, ambao wanachipuka watakuja kesho, wote tunaongea. Mimi tu sema tu nikifanya hivi tu, Jamaica inasimama.
Kwa nini hutoi makolabo hayo makubwa makubwa?
Nitatoa nyingi sana na muziki na kila msanii wa Jamaica. Aminia yani. Imebaki tu yani kwenda kushoot video, kwenda kurekodi yani, lakini mipango ipo. Yani ukisikia mimi naongea hivi najua maisha yangu imenyoka. Yani wewe ndio unazubaa tu, yani subiri uone matokeo.
Subiri. Umewahi ingia kwenye semina ya kujikubali, yani ukapewa hints kidogo kwamba we fanya hivi na hivi utafanikiwa?
Nilijikubali kitambo sana. Kitambo yani siku ile tu babu yangu niliambiwa ile urithi niko nayo, nikaangalia sasa dunia. Kwa hiyo ni muda tu. Ni uhai na muda tu. That's why mimi natembea na security yangu 24 hours. Yani sitaki tabu na dunia. Yani ukinizingua tu mimi nakuondokea wewe. Najua kesho niko sawa. Kwa sababu sitafuti manje.
Babu yupo bado?
Aliondoka kitambo kabla sijazaliwa, mwezi mmoja kabla mimi sijazaliwa.
Oh, rest in peace. Okay. Lakini mzee yupo?
Mzee yupo.
Mzee anafanya shughuli gani?
Afanye kazi yule bosi. Bosi anafanya kazi gani? Anatulia tu.
Anatulia tu nyumbani.
Anakula
Maana Ricky alikuwa ananiuliza hapa, hivi KRG babake ni nani? Nikasema mimi I don't know.
babangu si ni babangu.
Yaani baba anafanya nini? Yaani mfanya biashara?
Yuko hapo kwenye Insta afanye kazi ule, afanye kazi ule ni bosi.
Bosi ule afanye kazi, anafanya, yani yeye analipwa kukaa kwa nyumba. Tulia mzee hapo. Anasema anataka kwenda nje, tunamwambia tulia.
Mko wangapi kwani?
Tuko wengi.
Wewe ni wa kwanza?
Kwa nyumba ya mamangu.
Kwa mama, baba alikuwa na mke. Sasa unacheka nini?
Sina kujibu swali, nasema tuko wengi kwa sababu tunawana wengi.
So wewe ni wa kwanza? Okay. Ndio maana umechukua majukumu hayo na nini.
Yep.
Wako comfortable wewe kuwa mbele kwenye muziki namna hiyo?
Walikuwa wanapinga, lakini sasa hizi nimewashawanyosha. Hawezi kusimama tena mbele ya Buga kule.
Umewanyosha na?
Si mimi ni kichwa ngumu, ukiniongelesha kama sitaki na nakataa mambo yako. Utajua, utakuja kuelewa baadaye.
Unamuona mtoto wako hata mmoja kati ya hao wawili ambaye yuko kama wewe?
Watoto wangu wote wako kama mimi, yani wale wakikataa wamekataa. Hata mimi mwenyewe wananiambia asubuhi wakiamka hivyo waone mvua, wanasema tuende shule.
Viburi Pro Max. Na waende.
Mwambie mwalimu aje. Wamemaliza hiyo story.
Na mwalimu kweli anakuja nyumbani.
Ataingia kwenye kompyuta, atawafunza hapo. Atafanya online classes hapo.
Okay, natamani siku moja tuje Kenya tufanye tour labda kwako hivi. Yaani natamani tufanye kitu cha namna hiyo.
Yaani sitaki hata muone nyumba yangu sasa hivi.
Kwa nini?
Nipe mwaka mmoja mtakuja kuona nyumba ambayo hakuna msanii ataikuwa naye.
Ni mwaka mmoja uliomba ubadilishe ramani ya muziki wa Kenya, ikawaje?
Exactly. Si imebadilika au?
Ni hivi ulikuwa unataka iwe hivi?
Hauoni? Inaendelea kuwa, yani baada ya huu mwaka, sasa huu mwaka before ifike December itakuwa imekuwa kitu tofauti.
Okay.
Yeah.
Na kutajia majina ya watu kadhaa hapa, alafu utanitajia wewe unavyo describe Eric Omondi.
Yeah. Okay. Yuko vizuri, ameanza kujipata. Alikuwa hajajipata, ameanza kujipata sasa. Ataingia kwenye siasa, atapata kiti, ata change life. Kwa sababu vitu vile alikuwa anavifanya nyuma alikuwa hajajipata.
Yeah.
Unajua kujipata ni kitu kimoja. Unaweza kuwa unafanya kazi sana kama nyuki, lakini haitoi asali. Sasa unaitwa kitu gani? Unaitwa nzi.
Aya, twende Mike Sonko.
Mike Sonko amejipata pia. Kuna time alikuwa amejipoteza lakini amejipata tena.
Alijipoteza kwenye siasa au kwenye biashara zake?
Kuna time alikuwa amejisahau kidogo akiwa governor, lakini akatulia sasa saizi yuko vizuri sasa, mheshimiwa yuko sawa sasa.
Oh, yeah. Okay. Uhuru Kenyatta.
Vile ni rais mstaafu lazima tumheshimu. Rais ni rais, yani kwa lugha yetu tunasema muthamaki ladha kagero kana darumago.
Hiyo unakuwa umesema.
It means like once a leader always a leader, and you cannot play with a leader. Yeah, you have to respect the leader.
Nilikuona umekutana na Kikwete.
Yeah.
Nini mlikuwa mnazungumza pale?
Siri yetu.
Ni upande wa siasa, muziki. Rais wetu anapenda sana kusupport muziki.
Tuliongea muziki na siasa.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Ulikuwa unatamani kukutana na rais wetu mstaafu, ya?
Muhimu sana kwa sababu unajua ule ni baba wa taifa.
Okay.
Baba wa taifa ni baba wa taifa. Umua huwezi ukachange hata ukakaa miaka ngapi. Baba wa taifa ni baba wa taifa.
Okay.
Yeah.
Time kama inanitupa mkono, niambie mpaka sasa hivi umefanikiwa kufanya collab ngapi kibongo bongo hizi siku ulizokaa?
Nimefanya kitu kipya. Nadhani tuna shoot kuanzia kesho. Kesho tuna shoot, alafu sasa tukimaliza basi tunaenda nyumbani.
Ni msanii gani?
Niwape za ndani? Mabantu.
Amekataa wewe umesema. Ni Mabantu?
Mabantu. Kwa sababu kuna mahali tulikuwa wameshapata hiyo information, sasa hakuna si siri tena.
Ah.
Siri kama ishajulikana ni hivyo, iweke wazi.
Okay. So ni Mabantu tu this time umefanikiwa kufanya nao kazi.
So yeah.
Uliniambia pia unatamani kufanya na Harmonize, haujazungumza naye?
Wacha tutakuja kuzungumza mambo yangu na Hamo baadaye.
Lakini mnazungumza.
Ndugu kabisa, ule ni kakaangu kabisa.
Oh, yeah. Okay. Chochote ambacho nataka watu wakifahamu kutoka kwa Buga, best in the world.
Waendelee tu kusupport muziki wa Buga kwa sababu sasa mimi ndo nimeanza kuingia kwenye hii game. Nitakuja sana Tanzania.
Asa kila siku wewe unaanza kuingia. Tangu unaingia wewe unasema nimeanza kuingia.
Unajua kuingia, unaweza ukaingiza mguu mmoja ndio umeanza. Ukaomba maji wakakupa. Unaenda nyumbani unarudi. Unaingia tena. Naomba ugali wanakupa. Unarudi nyumbani. Naomba sehemu ya kulala wanakupa. Kumbe ni wakarimu. Acha tuishi na wao. Haya, nionyeshe basi sehemu ninunue kiwanja nijenge ili tuwe mandugu.
Okay. You're trying to say utajenga Tanzania.
Yeah, I will. Most definitely I will, yes.
Okay. Hivi nikikwambia wazungumzie wanawake wa Kitanzania utawazungumziaje?
Wanawake wa Kitanzania ni wakarimu. Wengine wamenyoka, wengine wana uswahili, lakini dunia iko hivyo. So na mimi napenda wanawake na waheshimu sana kwa sababu mimi ni mtoto wa mama. Yaani mama yangu ananipenda sana kila siku.
Mama's boy.
Yeah. So kwa sababu mimi ndo nilimfanya akaitwa mama duniani.
I can feel it. Ah, firstborn.
So tunagombananga sana lakini huwa tunaelewana kwa sababu mimi nimepinda sana sometimes kwake, lakini Lazima tuelewane mimi na yeye ili vitu viende vizuri.
Yeah.
So yeah man, ananipenda sana.
Okay.
Sidhani kama ako na watoto wengi, lakini mimi ndio kipenzi chake.
Hivi this time umekutana na manjegeka ya wadada wa Kibongo?
Wanjikika ndio nini?
Oh. Matatizo yani.
Mimi sijakutana na wanawake wote.
Wamekuzingua? Ah. Unalindwa tu ukienda sehemu na
Mimi niko 24 hours, mimi nikishawaambia mimi sasa kwa sasa niko kwenye program fulani, sitaki tena mtu mwingine kuleta energy.
ndoa.
Not unless sasa kama watu wa media kama wewe, sitaki mambo ya madem. Nimekuja huku strictly for business.
Oh yeah.
Yeah man.
Umekuwepo kwa Alikiba siku ile.
Yeah.
Na nikaona mnazungumza na nini. Ushatembelea studio kwake kule?
Tutatembea. Amekuwa busy na mimi nimekuwa busy. So tukipata muda kabla tujaenda nyumbani tutapitia kule tufanye 1 2. Basi inakuwa tuko.
Hivi Kenya mnafurahia kinachoendelea kati ya Diamond na Alikiba?
Muziki ni biashara.
So it's business trick.
I don't know, I just said muziki ni biashara. Yeah.
Sema Kenya kama tunawamiliki hivi. Alikiba, Amina pale, Diamond, Tanasha.
Huwezi ukamiliki mwanadamu, unamiliki nani?
Ah, yani kama tunawaika pale, yani tunawaangalia hivi. You agree?
I don't know about that. You see, mimi mwenyewe mimi, I know.
I'm just kidding. I'm just kidding.
Mimi unajua mimi kwa mimi, kwa Bughaa, hakuna mwanadamu anaweza kuja kuniambia eti mimi nifikirie kama mwenzangu. Yaani hata hapa ndani vile tuko hivi. Kukizuka moto hapa, mimi nitatoka uhai, nyinyi labda mtashindwa kutoka.
Ila wewe utakimbia.
Lakini mimi mpaka nitoke.
Asa bodyguard wako utamwaje?
Tutakutana mbele mbele. Hapa mimi nitatoka. Ndio Bughaa sasa. Mimi hakuna mwanadamu anaweza kuniweka chini. Hata ufanyeje. Mungu wangu atanitoa tu.
Hivi ngori ni story?
Ngori noma.
Ah, nino. Basi haja ni story.
Kama ngori ngori, kama ngori ngori.
Ah, kwa hiyo na yeye kama ngori ngori.
Kama ngori ngori, kaende kaende, leta head on, mimi nagaragaza.
Natamani kuendelea kupiga story ila time inanikata.
Ila muda sasa ndio. Yep.
But then I have a cake. Rick, can I cut with him before he go? Na cake kwa ajili ya tuzo. And nilikuwa natamani uje ndo tuikate hapa.
Muhimu sana. Yeah. Iko vizuri, tuko sawa.
So nipe tu ako ka moment.
No problem.
Nisherekee kimataifa. So unajua nikisherehekea na wewe inakuwa kimataifa tena.
Kabisa, inaingia inakuwa kabisa sasa.
Sio tena Tanzania. So we have to cut the cake.
Sasa mimi ndio vitu kama hivi navipenda sasa. Kwa sababu hapo utakumbuka miaka nenda, miaka rudi, ulipata tuzo tukakata keki na Bughaa.
Rudi. Yeah, Buga.
Alafu Bughaa ni kijana ambaye yuko kwenye game. Basi mambo hii kwa best ndio wala achukua hii Ricky mpe ule. Nice one.
Ricky, can you help me?
Nikusaidie?
Yeah.
Ngoja nikusaidie. Kwanza tutoe hivi.
Yeah, that's great. Angalau usijikate ndugu yangu.
Moja.
Great. So naitolea tu hapo hivi. So,
Alafu
yeah. Good.
sasa ni
Thank you.
sasa tunai naiona hapa.
Umeisoma? Yeah.
Inakuja congrats for the first award. Sarafina Jerry.
Jerry. Yeah. So wewe utanisaidia kukata hapo.
Sasa alafu unaimba.
And yeah.
Sawa. Imba.
It's not a birthday. So how can I sing?
Oh, okay. Okay, sasa wewe utawapa fanya wewe.
Yeah, mimi nitawalisha.
Haya sawa.
So wewe kata tu.
Mimi nikate. Haya sawa.
Yeah. Mambo imechemka siniimbe.
Piga hiti mambo imechemka.
So yeah, guys, the moment. Unajua hakuna mtu angeweza kuja kunifanyia hiki kama sio mimi mwenyewe. So KRG mwenyewe alikuwa hana idea yoyote kama naweza nikakata cake na yeye akiwa hapa. Lakini I need a moment with my trophy. So nimemchagua yeye ndo awe mmoja wa watu ambao tunasherehekea nao. By the way, huu sio ushindi wangu peke yangu, huu ni ushindi wa Rick Media. Na Rick Media Kenya inafanya vizuri sana, Tanzania inafanya vizuri, Congo, yani tunajitahidi kukava pande zote. So hii ni sherehe yetu wote. Nyinyi ndo mnavosherehekea zile interviews tunazofanya na nini, ndo imeleta tuzo hii. So Bughaa hapa ananisaidia kusherehekea pamoja na nyinyi na atakula keki kwa niaba yenu wote. It's a moment. Hii moment hakuna mtu angeitengeneza kama si mimi. So I have to create my own moment na tuzo yangu ya kwanza. Bughaa.
Ili mimi wacha nionje wa kwanza.
Yeah. Na kubless kabisa.
Alafu wewe upige hapa. Sasa mimi kama Bughaa Miaka 650 Rick Media muendelee kuisikia na msupport Buga na Rick Media. Best in the world. Mungu aendelee kuwaweka pia wale wako nyumbani, awabariki ili wenye wana roho mbaya waendelee kuumwa sana, lakini mafans wetu waendelee kuishi mzuri, wapambane kwa wale ya pilipili na ndimu, na usikubali kuwekwa chini na mtu yote.
Oh yes, oh yes. Amen. Oh yeah.
Mungu awaweke.
Thank you. Though ilipaswa nikulishe ila umejiongeza Buga.
Mimi nikulishe sasa.
Yeah, definitely. Woo! Ah, it's my cake though. Thank you.
Keki tamu sana.
Yeah, a chocolate one. So easy. So hawa watakula baada ya interview, ya? Ah, unawalisha papo?
Hawa ndio walisha hapo hapo.
Okay. That's Ricky. CEO.
Yep.
Hii shughuli ni ya Buga sasa. Karibu kwake.
Ngoja niwatengenezee siku hawa mamoyo wangu hawa.
That's good. That's good. So, wa mwisho. Thank you. Buga, imekuwa njema sana.
Siku simu yangu zinaita huku wanaona ni kama nimededi ni.
Asa wewe si mfanya biashara, usiposhika simu wanashangaa.
Sasa wameita kule wamechoka wameanza huku.
Okay. So Buga, mi niseme asante kwa hii moment. Nafikiri si watu wote wanaweza kukubali kukupa moment kama hizi, lakini nafikiri tutakutana siku moja international. Takwambia Buga, unakumbuka first award?
Yaani hiyo interview iweke unikumbushe baada ya miaka 10 tutakuwa wapi?
Oh yeah.
Tutakuwa kwenye ma private jet ama labda utanipata kwenye yacht. Niko pale Monaco ama niko pale Lake Como.
Okay.
Nimekaa tu hapo, nimepiga masiga na mke wangu hapo na vijana wangu wanafanya fanya mambo, tuna enjoy maisha.
Siga. Okay. Buga, asante kwa kuja.
Shukran sana.
Yo, your girl Sarafina Jerry. Award winner. That's crazy, but it's true. So nilikuwa na Buga KRG the Don na tumefanya yetu bana. Ilibidi tu ifanyike kama hivi kwa sababu it's not easy kumpata Buga kwa Tanzania. Ni mara chache sana anapatikana. Yaani akiwa Tanzania kumpata kwenye interview ni mara chache, lakini I thank God we made it. Behind the camera ni my brother Ricky Kisadale San, mimi ni Sarafina Jerry and this is how we do. Bye bye.